Is WANJIRU-USA OFFICIAL. Karibuni sana. Yes, we are both live YouTube and TikTok. Both WANJIRU-USA OFFICIAL. Karibuni sana. Habari zenu? Munaendeleaje? Munaendeleaje watu? Morios and Waresh, munaendeleaje? Wale ambao ni masilias hapa wanajua ya kwamba wanajua kutafuta Morio vizuri na kutafuta Mresh vizuri. Muko aje? Karibuni sana. Yes, welcome, welcome to 1 hour of connection. 1 hour of connection. Yes, ukiona Mama Connection akiingia, unajitayarisha vizuri ili uweze kujiongea. Karibuni sana. This is WANJIRU-USA OFFICIAL. This is mama yetu. Mama Connection. Ninaangalia vile nakaa. Vile nakaa. Hebu nijiposition vizuri. Eni, hata wewe jiposition vizuri usikie ya kwamba uko sawa, uko gangari. Eni, hi my queen, how are you? Yes, tuko sawa, tuko sawa, tuko sawa. Karibuni tena sana. Mahali popote pale ulipo. Hi John Wasike, I see you. Karibu sana. Yes. Hi Joy Lucy, I see you. How are you? Welcome, welcome, welcome. Yes. Kama huja follow host hapa TikTok, unafanya nini? Unagoja nini? Follow host, follow host. Fuata host ili tuweze kuongea na wewe. Eni. Mimi hukaribisha watu na kuambia wafollow kwa sababu hawezi kaa hapa, wewe uko tu kama unajua you are not for this platform, you just go. Hapa mimi nakaaga hivyo because there are people who will not be for you but they will come to destroy things. You see what I mean? So I'm very keen on such. I'm very keen on such. Yes. Yes, mimi niko sawa, niko gangari. Hapa ni 8:06 a.m. This is Thursday live. Welcome. We are both live, YouTube and TikTok. Karibuni sana. Hi Shiro. Shiro. Uko aje? Hi Mso. Yes. Joy Lucy, kuja ujiongee tena, kuja upeane kastori kako tena. Si leo nipate mtu at least. Kuja ujiongee tena, si ndio? Eni, karibuni sana. Wale ambao wananiangalia kule YouTube, karibuni sana sana sana. Yes, subscribe to the channel and get into the live chat. Nataka kujua wewe uko wapi, unaniangalia ukiwa wapi. Where are you looking me from? Where are you watching me from? Karibuni sana. Yes, hapa this is connection platform. Yes, we ask, are you single and searching? Yes, do you want to connect with a gentleman as a beautiful lady? And do you want to connect to a beautiful lady as a gentleman? The gentleman, I call them Molios. Molio, Morio, Molio. That is my term here. And the beautiful lady, I call them Muresh, Murebo, Murebo. So when I say Muresh, you should know I'm talking of that beautiful lady out there. Yes. Watu waresh ambao wanataka financially stable men. Where are you? This is your platform. Kuja jiongea upate mmoja wako ambaye ni financially stable. Wale wareshi ambao wanaangaliaga Morio hivi wanamuuliza, where are you from? Eh? Not where are you from, where are you located? About where you are from is not really a big issue. Unaweza kuwa ulitoka ile Kwale, hata hushidi ukisema kwenye ulitoka, lakini right now where are you located? Where are you located? I know here I am followed by so many Waresh who are interested in knowing where Morios are located. Hey, especially unajua sasa hii ni international platform. This is an international platform because the host is an international person. You see what I mean? Yes, the fact that I'm an international person, you really want to know, hey, Wanjiru, can you connect me with that Mzungu? Connect me with that person in Majuu. Karibuni sana. Eni, kama wewe ni wa that nature, kama wewe unajua unataka mtu, please get in and talk for yourself. Yes, talk for yourself. Hesbon Anthony, how are you? Hmm? Karibuni sana. Eni, Kama yeye ni siku hizi Waresha hawashindilii sana na mambo ya tall, dark and handsome. Uh-uh, it's not about that. Siku hizi they don't care about age. No.
As long you are financially stable, as long you are located some preference places, that is what Waresh are interested with. It doesn't matter the age. You will see a young Muresh, 20 something, with a very old, as long anakaa white. Old. Guy, mi sometimes naangaliaga hivi nasema, guy, kitakuwa kinaendeleaje huko? Kitakuwa kinaendeleaje? Lakini Waresh bwana. Waresh hujaribu. Bora tu ni huyo mzungu. Guy, hata hujali. Hujali itakuwa aje. Hujali kama kutakuwa na furaha ama nini. Bora tu wewe unataka mtu financially stable. Wewe unataka hata wewe unataka mtu mzungu. Mzungu. Hi NKB, how are you? Karibu sana. Wewe hujali. We unaangaliaga unaona kweli kweli kweli, siku hizi pesa ndio huongea kweli siku hizi. Na unajua nao hapo kuna kuwaga na misconception, nitawaambia hapo inakuwaga na misconception tuseme, maana kuna watu hufikiria ati ile white ni pesa, ile white ni pesa ile, unaona eh. Saa zingine sio pesa. Si tuulize wenye tuko hapa, tuulize wenye tuko hapa. Tunawaonaga guy, tunawaonaga. Nimemwambia tunawaonaga. Saa zingine kara si pesa, kara si pesa. Afadhali sasa uangalie mambo ingine, lakini wale tu wamekuwa wakiangalia pesa, nakwambia ni sawa tu, labda hiyo ni daraja yako ya kuja hapa uchangamkie life, lakini in the real sense nakwambia pesa rangi sio pesa, rangi sio pesa. Ujuage sana sana, ujuage hivyo. Mnanielewa? Mnanielewa watu wangu? Kwa hivyo ukiona watu wamekuja huko vacation huko nyumbani hivi, hapa hebu nimwambie kastori kadogo hapa, watu husave, watu wa hapa Amerika hasa wao husave kama wana save for some time. Let me tell you, somebody can plan every year. People plan for vacations. Anaweza panga tu ana save, ana save, ana save, anasema huu mwaka naenda mahali fulani kujivinjari. Hiyo ni lifestyle ya hapa. So si kusema ati ni pesa wako nazo. Ah, ah, not necessarily that. Do you speak English? Yes, somebody there in YouTube, somebody asking me, do I speak English? I do speak English and I mix with the Swahili. Swahili is my language also, my one of my national language. Yes. So basically, I'm saying this. People here, American, one of the American lifestyle is that we save. We save for some time and then we come for vacation. It is not necessarily that people have money, a lot of money. No, they just know how to save for vacation. They value vacation. So anyone can value vacation. Hata wewe, you can just plan, pre-plan in time, and you go to Masai Mara, you go to Mombasa Diani, you go, those who are in Kenya, you go to where? Aya, thank you so much for those who are seeing my beauty. Thank you so much for those who are appreciating my hair, those who are saying I have a beautiful skin. Yes. Thank you so much. Really appreciated. You know, I made my hair. One thing I'm proud of is because sometimes I make my hair and I just taught myself how to make my hair. Yes, watu wa majuu, hi. Yes, you realize that most of us here, either we have short hairs or we really survive on wigs. On wigs. Yes, so sometimes people learn a lot. They learn how to make their hairs like I have done. Yes, so I feel very different now after staying Shagara Bagara. And somebody came here to my life, said, "Oh, yeah, you are in US. You know you are in US." At I'm 9 years old. Jazz, what are you doing here if you're 9 years old? Seriously, in YouTube. Eh? This is a platform of 18 years and above. I'm sorry. I'm sorry, my friend. Jazz. When 9 years old, you are supposed to be at school. If you are on or at home, please go and do something else. Don't be here in social media. 9 years old. Yeah, I've been to water park before. Okay, that's good. That's good, but you're not supposed to be here. Jazz, you're not supposed to be here. You are a child. You should be gone now. Yes. So, guys, I'm talking about American lifestyle.
And I have told you one thing, guys. Here, when it comes to vacation, when you see people coming for vacation, like from here, those who are in diaspora, any, and come there, they just pre-plan. They plan. There are people, let me tell you, I found another lady from here who was, they were actually cooking some cookies. They were cooking some cookies with the daughters to sell them at planning to go to another South American country for vacation. I'm telling you, yes, yes. Hey, Kanogo, how are you? So they just plan. So when you see people home, some of them, not to say that they have a lot. Mm-mm. By the way, especially the old men that most of our girls end up with. Most of our girls here, the old men, most of them probably they just survive on it's called pension. Nyumbani tunaitaga pension. Hapa ni social. Tunaelewana? Wao ni tu pesa tudogo tudogo za kuwa keep going. Na anaweza kuja tu unajua sasa akifika kule dola unajua dola moja ikibadilishwa na Kenya shillings for example inakuwa 100 na kitu. Sasa unaona inaweza kuwa inaonekana ni pesa mingi, lakini lifestyle ya hapa na maisha ya hapa Amerikani, generally it is not that cheap. It's not cheap. If you're doing a job of a minimum wage here, minimum wage hapa, minimum wage saa hizi mostly na one hour ni $15. You have to do, if you rely on that just minimum wage, one job cannot sustain you here in America. Are we together, guys? You have to do like 2 to 3 jobs to sustain yourself. To sustain yourself means what? It is not living high life here. Mm-mm. It is being able to pay for at least a house, a standard house. Are we together, guys? Yes. Maintaining yourself here, it means you are able to buy food. Are we together? Yes. Alright, nimemaliza hiyo ya Amerika. Natakaga tu kuambia kuna watu wanafikiria wakiona rangi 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 guy, hata hujui huyo mtu anakaaje, hujui anaishi aje. Wewe umeona tu rangi ukafikiria pesa. Mm-mm. Let me tell you, afadhali tu connect na mtu wetu, maana anajua kwenye tumetoka na anajua. Kanogo anasema warai ni gumu, basic life is very expensive. Very true. Wale ambao wanaishi hapa wanajua, na mimi siongeagi hivi kwa sababu sitaki labda ukuje, natakaga kuwaambia reality ya mambo. Hapana. By the way, ukiweza kupata opportunity kuja tuchangamkie maisha hapa, si ndio? But yani naongeaga hivi because we are here to connect. Kuna watu wako pale fixated, wanataka watu walagi, wanataka watu walagi kwa sababu wanafikiria wana pesa. Mm-mm. It may not be true. It may not be true. Some of them ni, yani hapa ni kama tu vile unaweza kuwa katika nchi yenye tumetoka kama Kenya. Kuna of course, si Kenya kuna watu wana hela. Si kuna watu wana hela, si unajua hivyo? Si kuna watu yenyewe pesa si shida. Kuna watu yenyewe unajua huyo mtu ako na manyumba, yani mtu ambaye pesa is not a problem. The same case applies here. There are people who are rich here and the gap is very small, just like any other country. They are up there, but majority of us here tunajiita middle class na kuteremuka. The tail is very long, like in any other country. The only difference I would say is when it comes to privileges, maybe, here we are, there are several other privileges which might be a little bit different, probably from where we come. But let me tell you, hii maisha inajuagwa na mwenye anakuja. Kujeni tukae hapa wenye wataweza. Our host give us reality talks. I like this show. Watu wengi Kanogo hawatakagi, si ukuje uambie kidogo, hawatakagi kusikia hii. Wanasema Wanjiru, Wanjiru, wacha kushinda ukisema wewe. Wewe tuleta US. Ukipata opportunity kuja, seriously kuja. But all in all, I'll tell you for truth. Na hii ni mi husema tu. Mi husema kama una hustle ukiwa nyumbani kwenye tumetoka na upate opportunity ya kuja hapa, kuja uhasulie hapa. Tunaelewana? Kuja uhasulie hapa. Probably is more better than kuhasulia nyumbani kama unahasulia nyumbani.
Kama unajua uko na life, uko na life nyumbani, tunaelewana? Kama unajua we uko na life, uko na kanyumba kazuri, yani we maisha yako, yani unajua kabisa kabisa, you got a life, you got a life, my friend. Kideria niyo tu nitakwambia, kideria in Kikuyu it means tulia, tulia, yani tulia, enjoy life. Seriously, enjoy life. Enjoy life. If you know, kuna watu huwa na story mingi sana hapa. Wengine wanakuja hapa wanachangamkia maisha, wanachangamkia maisha, wanatafuta, wanaweza kujenga kakitu nyumbani na wanarudi kwa sababu kuna life, kuna life. In quote, kuna life nyumbani. It's not just about kwendaga job, kurudi nyumbani, kwendaga job, kurudi nyumbani, kwendaga job, kurudi nyumbani. It's not about all that. Kuna vile mimi naangaliaga watu nyumbani hivi guy. Kwanza wa Saturday hivi ma weekend, unaona watu wanachangamka. Watu wamechangamka, pale ni maharusi, pale ni mugithi, pale ni wapi. Hapa watu wengine ni kazi, nyumbani kulala. Kulala, either usiku uko kazi, usiku uko kazi, alafu mchana ikiingia unakuja kwako unalala kidogo. Yani the cycle ni ile ile tu, ni ile ile tu. Yani time ya kujifurahisha hapa haikuwagi mingi sana. And I know some people will talk. There are few people, there are few people wenye unajua kila hii life inakuwaga na few people wenye labda life imewafavor kiasi, tuseme hata hapa. Kwa hivyo yeye hanaga shida hiyo ya night shift kama mimi. Yeye hana shida ya night shift na kulala night shift na kulala night shift na kulala, yeye hanaga hiyo shida, tunaelewana? Na yeye labda anafanya mambo kama hii ya YouTube, ya mitandao, yani inamfavor. Unaona kuna watu wana favor, there are people who are favored by social media. Unaona sasa ako pale Facebook, ako pale TikTok, ako pale Instagram, ako yani mitandao imemkubali. Kwa hivyo tuseme kiasi imemkubali to an extent ana make hela. Kwa hivyo life yake somehow inakaa accommodative kwake, tunaelewana? Sasa huyu anaweza kuwa na maoni tofauti, lakini kuna wengine hapa, I know. Kuna wengine hapa life tu ni ile tu. Five, either eight inaisagwa 9 to 5 job za mchana ama usiku shift na mchana unalala unaamkia, hivyo hivyo hivyo, na inakuwa hivyo, tunaelewana? This is the reality of life. Ukiweza kuja hard to mouth, she's yes, inakuwaga hard to mouth most of the time. Most of the time inakuwaga hard to mouth. So whenever I'm looking at life, if all of us would come here and really share the reality, probably we can do some statistic. But when you find someone out there, just one person or two, talking about, and showing you, oh, flowery, flowery. No, by the way, when you have an opportunity to come here, come, come, baby, come, come. Kuja tuchangamkie maisha. Kuja tuchangamkie maisha. Lakini nimekwambia kama wewe unajua uko na ka life, una life, ma nakwambia kama unajua you have a stable income. Yani unaona maisha inaendelea, yani unaona kuna vile there are people seriously I have met hata back home wananiambia, "Wanjiru, me imagine I'm happy where I am." Hawanaga cause they are comfortable, yani wanaona maisha yao inaenda sawawa, they are enjoying life, they are, you see what I mean, guys? I share reality, especially with the fellow nurses here at home. They think I don't want them to relocate. Mobi, any. It is true. Most people will always, they don't want to hear what we are saying here. But in the real sense, I always say, please come. Please come when you get an opportunity, come and experience yourself. What you're going to realize when majority of us, we come here, we relocate, and most of us don't even talk a lot. They don't. Una time ya kuongea sana. Tena maisha inakupiga character development, hauongei sana. Si kama mimi nilijitokeza huku. Mimi hii inakuwaga therapy yangu ya kujiongea. Kwanza nikikuja hivi nipiga makelele hapa.
Nikikuja hivi nipiga makelele hivi guy, mimi natokaga hapa roho ikisikia raha. Maki, lakini unajua unaweza nyamaza hivi mahali unyamaza hivi usikie ka depression kama itakugoga. We, wachana na hiyo. It's not easy. What you have to do is just work, work, work. No social life. Hapa sasa naona watu wengi wanajiongea wenye wako majuu wanajiongea. Yeah, by the way, si hiyo ilikuwa imenileta, lakini natakaga tu kuwaambia. Unaona Eliko, but ukiwa na familia huko ni poa. Sikatai Eliko, najua unataka kukuja. Baby come. Baby come, baby come. Grow with Obis. Grow with Obis. How are you? How are you doing? Eddie. Karibuni sana. This is WANJIRU USA Official, and we really appreciate. We really, really appreciate. I really appreciate you guys. Thank you for being here. Na just make life. I would say this, when you have an opportunity, if you really desire like to be where we are, if you get an opportunity, just come. Please usiniambie nikulete, siwezagi kuleta watu. Kanogo, siulete mmoja. Siwezagi kuleta watu. Unajua kuleta mtu sasa hapa ni lazima utafute visa. Mimi si visa, lazima utafute nini? Basi ati Wanjiru walikuja hatakagi kuleta watu we. Mimi sitaki mimi sikataagi watu wakuje. Tafuta visa ukuje tuchangamkie maisha. Tunaelewana watu wangu? Ni tuchangamkie maisha. Thank you so much for those who are following my live. Very nice, very nice. Na naendelea tu kuongea hivi. Scholar M, how are you? I see you. Liz Muso, how are you? I see you. Oh yes. Yeah, but I'm telling you, oh my goodness. Yes, I always long and miss, really. If it were possible, yani mimi yani kupata hela, yani unawezaga kwenda nyumbani kama once per year, once per year. Ukizidi sana once per year. Hiyo ni mzuri sana. Hiyo ni mzuri sana. Hakuna kitu inasaidiaga watu wa diaspora kama kwenda nyumbani tu. Yani one month, yani mtu ana connectigi na hiyo environment, unasikia vizuri, unasikia kichwa mzuri, ukirudi hapa unasikia una ma energy ingine. Yani mtu acha hivyo, mnaniambia hii ina grow. Mimi last year nilienda nyumbani, nilirudi kama yani na meremeta, na meremeta. One month nilikuwa na meremeta hivi. Yani you heal. You heal. Yani guy. Kama saa hizi tu yani ni hiyo tu nitawaambia. Aki Mungu asaidie watu wote wa diaspora wapate pesa mzuri, waendage nyumbani hata ikizidi sana, at least once per year, once per year, once per year. Unaonaga kuna watu wanakuja hapa wanashindwa kwenda nyumbani, si ati kutotaka kurudi nyumbani. Kuna mashida yenye inatatiza watu, inawatatiza. Ni of course moja ni hela, hela, hela. Sasa kulipa ndege, ni ndege flight ticket, ticket saa hizi ya mtu mmoja ya bei rahisi sana ukipata inakaribia tuseme kutoka hapa niko mpaka Nairobi, utafute dola 2,000 yenye saa hizi tuna inarejea hapo, inarejea hapo karibu dola, yani ile cheap cheap, ile economy class ile utapata dola 2000, dola 2000. Fanya hiyo calculation, mtu ako Kenya, uniambie hako si kashamba pale Matuu. Eni sasa ukiwa mmoja, ukiwa na familia ndio unaona mtu anatatizika. Labda ukiweza ukiwa mmoja unaweza tafuta tafuta tafuta, alafu unaenda. Ukiona watu wenye wanawezaga kwenda nyumbani, hey, wamebarikiwa hao. Oh, yeah. Unaona mtu amechangamka all the time. Hao ni watu wana hela. Hata kama si zao, kuna watu wanawasponsor in one way or another because probably of what they do. Tunaelewana? He, ayaye. Ni hiyo tu. Una save, una save, una save, una save na ujue hapa maisha lazima uishi maisha ya hapa, tunaelewana? Ni maisha ya hapa, uishi maisha ya hapa, ulipie nyumba, ulipie hii simu, hii simu lazima every month unalipia. Hiyo si ya kuongea na watu wa Kenya.
Ni ili ioperate ukiwa hapa. Ili simu yako ioperate ukiwa hapa lazima ulipie every month. Zinaitagwa bills. Yani everything ni kulipa, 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 kulipa. Everything inakuwaga kulipa, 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 kulipa. Ndio unaona mtu haezi pumzika hapa. Nakwambia ukipumzika hapa unajikuta uko homeless. Homeless hii guy. Distance ya kuwa homeless hapa huwa hivi. Shindwa kulipa nyumba kidogo tu hivi. Na nyumba unaita ati ni yako. Right Security anauliza rent ni how much cheapest? Guy, it depends. Sasa nitakwambia ni how much. A good standard house sasa tutasema. Sasa tuseme nyumba moja iko na bedroom moja tu, tufikirie hivyo. Inategemea ni wapi. Lakini we are talking of not less than $1,000. Not less than $1,000. Actually nimeenda chini sana. Hata ukisikia mtu amenunua nyumba na hajanunua hapa, hapa ni gumu sana ununue nyumba cash. Na ni nyumba mzee. Zinakuwaga nyumba mzee. Hiyo nyumba hata bado ukiingia, Harry World Safari anasema $1,500. Yeah, it depends where you are. Nimekwambia 1000 ni kukwambia chini sana wakati uko kwa kanyumba kadogo hivi. Maisha ya Amerikani ni mzuri sana guys. Huku kwetu ndio worse, bills are draining. Ah, Squishy, bills are draining everywhere. Squishy yako Australia. Bills drain everywhere. I'm telling you the truth. Sasa hapa mi naonaga, unajua kama hupati hela mingi ati ya kukuwezesha kununua vitu zingine cash. Ah, people we survive on credit here guys. Ah, mtu asiwahi kukuligia ati ako na kigari kikubwa. Kigari kikubwa hivi. Guy, ni madeni, ni madeni. Ni madeni yake, inakuwaga madeni. Unaona mtu ako na kigari kikubwa hivi. Wai, ni deni tu, deni on top of deni. Guy. Mimi afadhali uniligie kama umeweza kulipa hiyo gari mzuri ati sasa ni yako. Lakini ni deni on top of deni. Eh? Sasa hapa ukiona mtu ati mimi ni venye tu kwanza mi hufanyia. Mi ni venye tu sometimes najikuta niko situation ya kufanyia video zangu kwa gari. Sifanyii hapo niwaonyeshe nothing. Hiyo gari bado nalipia. Ni deni. Yaani nikikosa kidogo hivi naona banki inakuja kwangu. Ete gari yetu. Kwanza hata hawatakuja, wataiuza. Eh? Watauza pesa zenye bado sijamaliza kulipa. Eh? Waiuze. Eh? Ipotelee hivyo zenye zote nimelipa. We unafikiria ukikuja hapa, we unafikiria ukikuja ati Amerika utakuwa na gari yako umenunua, utakuwa na yako lakini deni. Utakuwa na nyumba yako umenunua, utakuwa nayo ni deni. Hapa bora tu utengeneze kitu inaitagwa credit history. Bora tu uko na kakazi. Let me tell you, bora tu. That's why you have to work really, really work. Because bora tu umeingia kwa system hivi una work. Ukiwork hivi kidogo hivi, unaanza kucreate, uende tu uchukue ka loan. Sasa bora tu unalipa hiyo loan. Sasa una build credit history. Ndio inaitagwa you are building credit history. Ukiweza kulipa, unalipa, unalipa, unaweza ingia anywhere. Na kwanza kama unapata pesa mzuri, unaandamwa mzuri. Sasa unaweza pewa kigari kikubwa kia pesa mingi. Nakwambia utakuwa unakilipia. Guy, utakuwa unakilipia pesa yote pale. Sasa lazima ujue. Sasa lazima we ujue unataka nini, unataka kuwa ukilipia gari expensive ili watu waonage uko na my expensive car. Ai, kazi gani? Hebu nikae small. I don't care. Mi natakaga amani. Yaani kuna watu hawaezi lala, generally hawaezi lala kwa sababu ya kubabaika hivi. They are so scared of anything. Like if you fail to work like this, if you fail to work a little like this, you'll not be able to pay any of your bill. Any of your bill. You'll not be able to pay for that car. You'll not be able to pay for that house. The moment you are not able to pay for the house a few times, you find yourself homeless. America, tuko na homeless people. Homeless people. Yani, Huku hauwezi pata nini strict children. Ah ah, mtoto anakuwaga taken care of. We don't have strict children here, but we have strict people. Guy. Kuna watu hulala kwa gari, kagari kake kama bado amekashikilia. Kuna watu anatafuta kitenti hivi, anaweka, anaenda anaweka mahali hata wakati kuna baridi baridi kali. Sometimes yani unajiforce tu pale. AI inaniambia discussing the realities of life in USA from bills to building credit. I like AI. AI, let me tell you guys, AI ni mwecheche hapa. Yaani inajua kuvuruta kilo na ujue inaongea Swahili, lakini inavuruta hivi. Ina translate. Inakuwa hivyo guys. Maisha Marekani, let me tell you. I like telling you the truth. And when you come here, let me tell you, especially for those who are young, when you come in America as a young person, you have all the opportunity to be great and to do that which you want. You have all the opportunity as a young person. Kwa sababu bado uko na nguvu mingi, wewe bora tu ustrategize. Ustrategize, ujue unataka nini, ujue unataka nini. Ujue zile kazi unaweza changamkia zikusaidie. Ujue kama unataka kurudi shule ni side gani utaangalia, ni laini gani utaangalia. Tunaelewana? Ni laini gani utaangalia? Ni lazima uelewe kabisa kabisa. Na usikuje na my expectation ikiwa juu. Nakwambia hapa mtu anakujaga na my expectation ikiwa juu pale, lakini kwanza ukirudi, ukifika hapa unatulia. Unatulia maana mambo sasa unaiona vizuri pale kwa ground. Pale kwa ground. Unaonaga kazi mingi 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 huku kwa mitandao, lakini unajaribu kuapply sometimes. You don't, it takes a lot of time even to get them. Even those jobs unaziona. Ni hivyo tu nimekwambia. Lakini kazi mingi mingi ziko dogo dogo. Dogo dogo sasa ni uajiriwe mahali supermarket. Dogo dogo. Unaweza fanya delivery jobs. Guy. Lakini sasa ili uweze kusettle hapa, yani uweze kujua mwelekeo itakuwa aje, lazima kwanza upange na usikuje na my expectation ya juu. Maana ukikuja na my expectation ya juu, guy, nakwambia kwanza utagongwa na ka depression. Utakuwa unajiuliza hii ni Amerika gani hii? Nilikuwa nafikiria nikikuja yani easy life, easy kuvaibia maisha. Yani dola ni kuingia. Kuja na expectation zikiwa chini chini, angalia vile mambo iko, jibuild, jibuild, jibuild. As a young person, I always say, especially if you're single, you come to America, you got your life. Unaweza kwanza focus na kazi. Focus na kazi. Jijenge, jua ni aje. Kama unataka kurudi shule, I encourage you, angalia zile line zitakusaidia. Angalia zile line zitakusaidia kwa sababu sometimes hapa sasa nitasema hii. America is not about a lot of education. Kama vile nyumbani mnajua mtu akiwa na degree kama ya PhD. Mtu akiwa na degree ya PhD guy, si ni mtu mkubwa nyumbani? Si mnajua? Hapa si about that. Ni vile utaweza kutafuta hizo hela. Hapa is about kutafuta hela na kubuild credit. Ili uweze ukiingia mahali hivi unapewa loan, unakaribishwa hapo kwa bank na nini, ma finance corporation zinakukaribisha, they welcome you, they give you some loan to do things, to buy a car. Not really to invest like nyumbani ati kujenga kikitu hapa kinakupatia pesa. Hapana. Ni unaweza nunua nyumba. Watu wenye ujaribu real estate huku, that is congratulations, not many but yeah, unaweza kununua. Unajua hiyo lazima uwe very business minded. Unaweza kununua nyumba labda ukodishe, lakini oh, I'm eager to be there. Advice. Unataka kukuja? Kuja, tafuta visa. Ukitaka kujua mambo kabisa ya visa za US, angalia travel.state.gov, travel.state.gov. Soma alafu uone ni aje. Uone ni aje, uone ni gani unaweza jaribu. The issue is ni kukuja, si unajua hivyo? Eni. Ni hivyo tu. Working hard is the key no matter what you are doing. Very true. Immaculate Mary, it's very true. It doesn't matter where you are, by the way. It doesn't matter.
Na vile tunatamani mamorio wa huko God's favor. Inategemea. Kujeni, ni vizuri ukipata mmoja, unajua. That's why Morios wenye wako hapa hawataki kusikia mtu akisema ati nataka mtu wa majuu. Just mtu wa majuu, it's not about that. Kwa sababu labda we unataka tu kuvukishwa. Unataka tu kuvukishwa, ukifika hapa ni hivyo. Huna hata haja na huyo morio. Maana maisha hapa ni uchangamkie na mwingine achangamkie. Muna share bills. Hapa kwanza hakuna kuambia mtu ati hey, you know you are the main provider. Hakunaga kitu kama hiyo. Ni msaidiane mpaka mwisho. Na msipotaka kusaidiana hapa, he, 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 he. Unaona mtu anarusha mwingine nje bio bio. Hapa kwanza kurushana nje inakuwaga rahisi sana. Rahisi. Kwanza waleshi wengine unajua waleshi ni watu wanajua vile tumeumbwa wenyewe, tunajua kuchangamkia maisha haraka sana. So ni vizuri kuvalue kama una value family, kama una value marriage, kama una value kuwa na huyo mtu, hiyo ndio itakuwezesha kukaa hapa na yeye. Tunaelewana? Eni. Sasa watu wenye wana focus sana na pesa, yes, utakuja hapa uone, ah, huyu ananisumbua. Nataka kuchangamkia maisha. Nataka niwe nikienda night shift. Night by night, night by night na mcha. Yeah. Nawe ni kazi, ni kazi, utapata hela, kazi after kazi, kazi after kazi, kazi after kazi. Mi hata sijui kama nasema kitu yenyewe lakini staki, I don't want to pour everything. Guys, come. If you get an opportunity, come baby, come. How are you? Ni? I'm live both by the way, YouTube and TikTok guys. Leo nimeingia show kupiga mdomo. Kupiga piga mdomo. Kupiga piga mdomo. Nani anataka kujiongea? Niko na 20 minutes guy. Nani anataka kutafuta mtu? Nani anataka kutafuta mtu wa kupenda? Nani anasema mimi nataka kutafuta Morio nimpende kabisa, tupendane, tujengane. Tujengane. Na wewe unajua haujali mahali Morio wako na unajua yeye, wewe haujali kama ako na hela mingi. Bora tu anajituma anafanya kitu. Wewe hujali sana kama ako na hela mingi, yani ni financially stable inamaanishaga nini? Inamaanisha huyo mtu ana hela ama inamaanishaga nini financially stable? Inamaanishaga nini guys? What does financially stable mean? Hebu mnisaidie nielewe, mi hata mi sometimes sielewagi. Wakati mtu anasema I want a financially stable man, inamaanishaga nini? What does it mean? Hii maisha ni vizuri unajitayarisha kujituma. Yes, especially for young people who are coming up. Where even those who have established themselves, you have established yourself, mwingine amejiestablish, you connect, you move together, you move together, you continue building together. Tunaelewana? So I really sometimes I struggle to understand when someone is talking about financially stable. What does that mean? Help me guys. Does it mean huyo mtu ako na pesa mingi mahali ameweka ama inamaanishaga nini? What does financially stable mean? We Kanogo uko wapi uniambie hiyo? What does financially stable mean? Ni mtu ambaye ameajiriwa, huyo ni financially stable. Ni mtu ambaye akana biashara, huyo ni financially stable. Ni mtu ambaye anajituma. Yani financially stable ni kumaanisha nini? Jude anasema ndio nimeingia, unasema naweza pata mtu huku. Watu wamejaa hapa, jiongee. Peana stori yako Morio. Peana stori yako Morio Jude. Shalom Marian, nataka kuja na Morio mmoja. Oh yeye. Oya wako ai. Oya wako ai. Hawa watu wa kukuja kuadvertise ati kama unatafuta kazi ati uingie inbox zao na hawajanifuata, hawa ni wakina nani? I don't understand them. Hawa ni magaidi. Unaingia kwa inbox yao ati kama uko around Nairobi na unatafuta kazi, kindly inbox me ASAP. Huyo ni mtu wa aina gani watu wangu?
Hawa wanakujaga hapa. Maana wanajua watu wako desperate, si ndio? Wanajua watu wako desperate, wanajua of course watu wanatafutaga pesa. Mtu anakuja hapa anaandika na anaandika na capital letters. Na anaandika na capital letters. Ati mfuate inbox, hata hatuambii anakusaidia aje. Hawa ni wakora guys. Hawa ni wakora. Hatujui nini anafanyaga. Hajanifuata na anakuja hapa kwa hii platform ati watu waingie kwa inbox. Anataka kutake advantage ya watu wenye wanafuatilia hapa. Magaidi. Ukiingia kwa inbox anakwambia do this, do this, do this. We, I'm telling you, let me tell you guys, be careful in this world. No matter how desperate we might feel we are, no matter how desperate we might feel we are when it comes to the job, no matter how desperate we might feel we are when it comes to finding a life partner, no matter how desperate you might feel you are, be careful with life. Be careful in these streets of social media. Some bad people are misusing them. They are using them to their own gain. But in the long, nataka kusema nini? Yeah. Lakini wanajua nini wanafanya. Si ndio watu wangu? All right. Yes. Bex anasema yeye Bex, Bex, Bex. Kama huja follow host, follow host. Una follow host? Ni maana watu wengine wanakuja tu wanakaa hivi hapa. They are not even following host. Sasa unafanya nini hapa bila kunifuata? Si uende kwenye utafuata watu. Tunaelewana? Enda kwenye utafuata, unakaa hapa ukifanya nini? Kama hunifollow, kama hulike hii video, umenyamaza hivi tu. Na unasema the host. You cannot get what you want here. You can't. Hollywood Safaris. By the way, kulala kwa gari inakuwaga smart. Hollywood Safaris. Inategemea ni gari kama kuna kitanda. Unajua kuna gari ambazo hiyo ni kazi yako. Hiyo ni kazi yako, especially wenye huendesha matrucks hapa. Niko na friend yangu hapa ananifuatilia. Wako na kanyumba pale. Watu wanaendeshaga maga, they are doing that as a business which give them good money. Truck drivers. Wako na kanyumba pale. Ene. Ha! Inategemea gari yako iko aje, ina mahali pa kulala ama ni shida imekupeleka pale. Ni shida imekupeleka pale ama ni kazi. Inategemea. Edi. Oi ai ai wako ai. Akibugu akumbuke watu. Atukumbuke sisi wote wenyewe. Inakuwaga hivyo. So income as a truck driver. So ni kama as a truck driver. Eliko, Eliko. Najua unapenda sana kuja hapa. I hope that Mungu atakufungulia huo mlango. Eh? Smola, sasa hiyo topic yako, si nimeongelelea mambo ya pesa hapa. Ukiconnect na mtu hapa guys, alafu mnaanza hata hakuna kitu mmeanza kudiscuss. Huyo mtu anakuitisha pesa kidogo kidogo, ati kama mumedate, huyo mtu anakuitisha pesa, mara anakwambia save pesa ati za mahari. Wewe ukiwa mreshi ni wewe utajirasheria, wewe ndio utajitolea mahari. Sijaisikia hivyo, eh? I've never heard that. Eh? It's so unfortunate. Molio wengine hapa wenye tuko nao si serious. It's so unfortunate. They're not serious. I'm sorry to say that. They need it sometimes. Yani we unafikiria huwezi jiendeleza na mwingine ajiendeleze. Muone kama mnaendelea kujuana, kama mnataka kumove to the next high level, discuss that, lakini si mambo ya kuanza kuitishana pesa hapa. Mnaitishana mkiwa nani? Muitishane pesa mkiingia kwa marriage, discuss about financials. Mkikuwa serious mnapeleka the kujuana the next high level. Ni hivyo tu, ni hivyo tu. Sasa mtu anakwambia ati save pesa ujitolee mahari. How?
Ukiwa mresh, how? Lazima mtu akutolee mahari. Wale ambao wanajua, unajua by the way, it depends with culture. Culture ya kwetu, especially African culture, sana sana a man ni yeye anatolea, Morio ni yeye anatolea mresh nini mahari, si ndio? Eni, Eriko anasema only Indians do that. Yeah, Indians ni msichana hujitolea mahari, culture yao. By the way, hapa Amerika pia. Haya, Zaxas, my ex-wife paid dowry. Lile? Haya, ndio muliachana. Sasa kama alijinunua, ndio muliachana, hiyo haingekaa hivyo. Kama lazima ungemnunua akuwe wako. Ndio alikuacha. Haya, kama na nimeona waleshi wengine hapa hujinunua. Especially in our culture. It's not like that. It's not supposed to be like that. Ni vizuri watu waangalie vile mambo inakuwa kiculture. Hapa in America, if you get an American man pia they don't pay dowry. Hata wale Waragi wenye wanakujaga huko ni venye wanaambiwa sasa kiculture yetu ni Morio anafaa kutolea nani? Kutolea mlesh mahali. Ndio unawaona sometimes wakifanya madowry kule na nini na nini. Tunaelewana, lakini American culture hasa sana sana is they don't know something about dowry. They don't know. Ni vile tu ukishikana na mmoja utamwambia sasa, wewe kama wewe ni wa kikwetu utamwambia unajua unafaa uende unitolee mahali, utamwambia na atafanya hivyo mkisikizana, tunaelewana. Lakini generally their culture si kama yetu, na mnafaa mjuage hivyo. Culture ni tofauti sana. Ukishikana mpaka na mtu wa rangi hapa, tunaelewana, ama Muamerika, tunaelewana. Ni lazima ujue culture vile wewe unafikiriaga si vivo wanafikiriaga. Vile sisi tunafikiriaga mambo ya kuinvest na mashamba, they don't think like that. Hi guys, are we together guys? Yes, ndio nataka mjue culture inakuaga tofauti sana. Vile unafikiriaga mzee anafaa kuwa the main provider, it is not like that here. Sasa ujue culture ni tofauti sana. Wakati unasema I want to connect with this person, I want to go, you have to be ready to learn and to adjust. It's not that easy, swift. It's not. So culture is different and you have to know really how other people believe and what they are, how they are. Hiyo itakusaidia. Asante sana kwa wale ambao wananifuatilia. Very good. Kadelicate, Kadelicate, asante kwa kufuata live yangu. Eni, nitakuwa namaliza hii live. Nikipata time ingine sijui labda usiku. Jana nilikuja usiku. Jana sikuweza kukuja masaa ingine mi hukuja. Watu wa East Africa huwa kukiwa between 8 and 11 p.m. Sikuweza kuingia jana lakini niliingia after masaa ya jioni. I don't really love that one ya jioni but inakuwaga mzuri especially for the people here in America, Sarah, because that time is ni majioni jioni kwao. Na yesterday we had a very good connection ya watu wawili wako US and I'm happy for them. I pray and I hope that it all goes well for them. Areshi, sure, I agree with you, Wanjiru. Yes, ni ukweli. Lazima ujue culture ya watu, culture. Vile sisi hufikiria is very different. Nakwambia kama wewe unajua wewe ni mtu unajua unapenda kuinvest. Unajua kuinvest. Yaani unajua vile sisi especially Africa tunajua ukuje hapa uchangamkie maisha, nunua kashamba pale, jenga, nunua kashamba pale, jenga. Hiyo ni sisi hufikiria. Hiyo ni sisi sana sana hufikiria. Na that's an advantage sasa ukiwa mleshi wa kutoka nyumbani, ukipatana na morio wa kutoka nyumbani mwenye anafikiria hivyo, mtaigiana. Tunaelewana? Ukipata Muamerika inakuanga tofauti. Inakuanga tofauti, maana mawazo yao ni tofauti na yetu. Tunaelewana? Eni. Sasa ukipatana na Muamerika, tuseme ukuwa mresh, Patane na Muamerika mwenye hiyo mind hao, they don't think like us. Actually, kwa Amerika mwambie yeye afanye kama ako employed, anafanyaga kazi akisave, akisave, they save, they save, they save, eh? Social ili uzeeni tu ataenda home care, ataenda home care akulange tule tu pesa alisave, akulange tule tu pesa tu alisave mpaka ikue hivyo, mpaka ikue hivyo. Mmenielewa? Eni ah. Eni inakuwaga tofauti. Sasa wao ni ku save, wanafikiria how do I save some money ya uzeeni, anajisevia pesa ya uzeeni. Ataenda tu mahali home care hivi, nyumba si expensive sana, watakaa na wazee wengine. Ati akienda home care na mimi nitaenda wapi? Sasa wewe ukiwa mresh mwenye hajui, mreshi wa kutoka Kenya mwenye hajui life kama hiyo, sasa wewe ndiye utaweka ile familia, ni wewe utaweka ile familia. Kama unataka mtu wa hapa, utamuonyesha tutakaa hapa mpaka mwisho wa dahari. Utamuonyesha tutakaa hapa mpaka mwisho wa dahari, hakuna kwenda home care. Lakini kuna wengine hasa wakifika age fulani wanasemaga mi anataka kwenda huko, is their choice, is their option. Tunaelewana? Eh, ni choice yake. Na maisha iko hivyo, na hata kama wako na watoto here, hey, we, life is different here, man. Life is different. Hapa si ati kwa sababu uko na watoto ati watakuweka hapo. Ah ah, life ni yako na yeye ako na yake, atachangamkia maisha hivyo. Ha. Ukipeleka Kenya, they may get confused to relocate. Adhiambo FM. Yeah, inategemea. You see, when you connect, you people, like one is from the African culture na mwingine yako hapa. Sasa unaweza mconvince in many ways. Yeah. Yes. Leo ilikuwa mambo ya kuzungumzia nini? Ati America life. Hakuna mtu alikuwa anataka kujiongea guys, lakini nimewaambia kitu moja. Nimewaambia kitu moja. Ukiconnect na mtu hapa, wacha kushida, wacha kuleta debate ya nini? Debate ya pesa. Kama uko serious kabisa kabisa, you know there is a way things should flow. Hiyo tu ndivyo nitawaambia. There is somehow the way things should flow. Tunaelewana? Kwanza juaneni. There is a, yani kuna vile mambo hujileta tu yenyewe. Hiyo ndio nitawaambia. Kuna time itafika mahali uone mahali tumefika kujuana, vile tunaelewana, yani tume move, tumejulisha wale ambao they matter to us, the close members. Unaona tu mambo inajileta, inajileta. Lakini kama bado uko hii stage ya mazungumzo, hujajua huyo mtu, hata watu wao, hata watu wa wenu, hakuna mtu anajua kama uko na huyo mtu in their life. Sasa tena unaleta mambo ya pesa. Ai, mambo hujileta kwa relationship. Sometimes you don't force things. Yana flow. Kama kuna nuru, hakuna giza. Mambo inaweza tu flow, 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 flow. Haung'ang'ani, haung'ang'anagi, inajileta tu yenyewe. Tunaelewana? Eni? Lakini ukisikia mahali unang'ang'ana, ujue kuna giza, kuna giza mahali. Ukisikia at this relationship stage, hapa connection stage, kuna vile unang'ang'ana, unang'ang'ana. No, know that there's something not right there. Kenyans must learn to be very patient. Yes, Adhiambo FM ndivyo anasema. Wanjiru ni baya, wanaume wanakopa wanawake pesa sasa hadi wanabu. You see, you really need to know. Eh? Yeah, na mtu ambaye atakupenda hata kuja in the name of lazima umpatie pesa. Ah ah. Nimekwambia mambo kama hakuna giza mahali, things will just run out. Things will just, I know. Things will just run out. Mnanisikia? Hakuna kitu ati itakuwa gumu. Utaona tu mambo inajileta tu, inajileta from one point to the next. From one point to the next. Lakini ukisikia mahali unasikia, let me tell you, kuna hisia mtu huwa nayo. All of us tuna hiyo inaitwa nini, conscious. Kuna ile hisia unasikiaga wakati kitu haitaenda poa, unasikia. So you always have to also trust your inner person. Yule mtu wa ndani yako ambaye hukuongelesha, hisia. Wakati hata una relate, you can always tell when things are going right, when things are going bad. You can always tell. When you're forcing things, yeah, love is easy if you start questioning yourself, then it's not right. That's it. Ukisikia kitu unaanza kujiquestion, kuna giza. Na hiyo ndio tu nitakwambia, learn to listen to yourself. Learn to listen to yourself. Even when you've connected with someone else here. Yes, learn to listen to your inner self. Because when things are light, hautang'ang'ana, hautang'ang'ana. Things just flow by themselves. Zina flow tu. Zina one after the other. They just flow. Unakutaga tu haung'ang'ani. Unasikia tu kuna uko na peace. Kuna another peace you can't tell. There's some peace. But if you feel like you're really struggling within yourself, kuna vile ai uko na mtu lakini ah ah. Let me tell you, ukianza kusikia hiyo kitu, don't ignore it. Don't ignore it. Because in the long last, utakuwa unasema tu, na nilisikia gaga, nilisikia. Sasa ni wapi nilijiingiza tena? Nilijiingiza wapi? I'm telling you, things, mahali kuna nuru, hakuna kuforce, hakuna kuforce. Maana mahali kuna red flag, hata nini utajua, utajua. You'll know. You'll know. Thank you so much, guys. I love being here. I love talking to you guys because I'm able to do that now. Hi, Robert. How are you? Tunaelewana? Mtu anaitwa 44. Shiro, si uniconnect kukuja ako uko US. Ai, ai, ai. Hey, hey. Tunaelewana watu wangu. Eh. So guys, mahali kuna nini? Kuna mwangaza. Mahali hakuna giza, hakuna kitu hauta feel kitu, hauta feel kitu. Ukianza kufeel kitu, something is wrong. Don't ignore it. Let me tell you. Na usijali, rudi tu. Rudi kwa uwanja tu, umwambie hapana. I don't think we are headed somewhere. Kwa uzuri, I don't think we are headed somewhere. Because if you ignore that one time, utakuja tu along the way kujua kweli I felt it. And I felt it na haikuwork. Na nikaignore na that's the reason why it's not working. Guys, thank you so much. Bye bye for now. Naenda kuchangamkia maisha yangu. Tutapatana saa zingine ama ni aje? This is WANJIRU-USA OFFICIAL. Kama uko hapa TikTok hujaweza kuenda pale YouTube, ingieni YouTube munichangamkie guys. Si munipatie subscription na YouTube haulipi. YouTube ni kugonga chapla hiyo hiyo kagegere useme subscription, alafu you subscribe. Uwe my subscriber there. Alafu unaangalia hizo lives zenye mimi hizo mavideo hupost hapo. Si ndio watu wangu? Eni. Na kama unataka kusupport mimi, wale ambao wanajisema, oh, WANJIRU, do you do private connection? WANJIRU, si utupatie WhatsApp number tukulipe. I don't do WhatsApp number. Nakwambia seriously, kama unajua unataka kuconnect mimi na unataka kunisupport na unataka kukuja hapa ili niweze kujua story yako kwa undani, be one of my subscribers hapa TikTok. Tafuta, there are 3 tiers. Tafuta moja, subscribe mahali pale, ingia kwa groups zenye ziko pale, nitakujua.
Nitakujua. Guy, aki mtu amenipatia shamishi. Thank you so much, sweetheart. Hakuna mtu mwingine alikuwa amenipatia kama hiyo. Aki, asanti. Nashukuru. Nashukuru sana. You have motivated me. Ah, bye guys. Lazima niende for now. Tutapatana saa zingine. Sawa sawa.